Tusikie huyo mtu wetu juu tumeshindwa kabisa kuona pesa.
Na mtazamaji, mwakilishi wadi wa Inoi katika kaunti ya Kirinyaga Frederick Maina na mkewe wanauguza majeraha ya mikono na miguu baada ya kuvamiwa na majambazi usiku wa kuamkia leo. Mwakilishi huyo wa wadi amesema majambazi hao walikuwa wamejihami na bunduki na silaha zingine waliowavamia wakati walikuwa wanafungua lango la kuingia nyumbani kwao. Maina amesema alidungwa kisu mkononi ilhali mkewe alivunjika mguu. Familia hiyo imeandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Kerugoya, na Maina amesema majambazi hao walikuwa na nia ya kumteka nyara kwani walitaka kuingia kwa gari lake kwa nguvu, huku akimlazimisha kuwapa ufunguo wa gari japo hawakufanikiwa.
Ama thugs walikuwa wametungonjea kwa geti, na ndio mmoja wao akaniumiza, akanidunga na kisu, na walikuwa na hata bastola, alikuwa amenionyesha bastola na akaniambia nisifanye hata kitu hata moja, nisiongee hata kitu hata moja, na hakuna mtu nilitambua ati na sasuku kuna mpango nimepangiwa. Kwa hivyo kwa saa hii sijui wao walikuwa na nia gani, na mimi sijui, hata hakuna mtu mimi niko na sinda na yeye.
Ile mrengo ya kisiasa imeonekana inalenga hapa Kirinyaga, ni mrengo ambayo inaonekana kuna watu wanataka kudhulumu ma MCAs. Ukiangalia kwa mitandao, wale wanaitwa mabloggers wao, ukiangalia hao ndio wako na kipaumbele kuja kuattack wale ma MCAs wanafanya kazi na gavana wetu. Ningeuliza security agencies za Kirinyaga, ma MCA wa Kirinyaga ni lazima walindwe, ma MCA mafamilia zao ni lazima walindwe.
Kwa taarifa ya tanzia ni kwamba mwanafunzi wa gredi ya